Mkuu wa tawi la utawala JKT Brigedia Jenerali Hassan Mabena amesema JKT limesitisha kupokea vijana wa mujibu wa sheria mwaka 2023 tangu tarehe 11 Juni mwaka huu. Brigedia Jenerali Hassan Mabena amesema hayo leo katika ukumbi wa mikutano makao makuu ya SUMAJKT Mlalakuwa jijini Dar es Salaam.
Kusitishwa kupokea vijana wa Jeshi la Kujenga Taifa mujibu wa sheria kwa mwaka 2023. Jeshi la Kujenga Taifa lilitoa wito kwa vijana wote waliohitimu elimu ya sekondari kidato cha sita kwa mwaka 2023 kutoka shule zote za Tanzania bara kuhudhuria mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa mujibu wa sheria kwa mwaka tajwa. Sanjari na wito huo, Jeshi la Kujenga Taifa liliwapangia makambi watakayokwenda kupatiwa mafunzo na tarehe ya kuripoti makambini kuwa ni kuanzia tarehe 1 Juni hadi tarehe 11 Juni mwaka 2023. Lengo la kuweka ukomo wa tarehe ya kuripoti makambini ni kuendana na silabi ya mafunzo ya vijana wa Jeshi la Kujenga Taifa kwa mujibu wa sheria ambayo ni miezi mitatu tu. Mara baada ya vijana kuripoti makambini, taratibu za kuwafanyia vipimo vya utimamu wa mwili zinafanyika kabla ya kuanza mafunzo hayo rasmi. Vijana hao wakiwa wanaendelea na mafunzo, taratibu za udahili wa elimu ya vyuo vikuu na vya kati hufanyika katika muda wa mafunzo ambao ni mfinyu sana. Ili kufikia malengo yaliyowekwa, Jeshi la Kujenga Taifa limeendelea kuzingatia na kujali matumizi sahihi ya muda uliopangwa kwa kuzingatia silabi ya mafunzo. Aidha, ili kuruhusu taratibu za mafunzo kuendelea na kuendana na kalenda ya mitaala ya elimu ya juu, zoezi la mapokezi ya vijana kwenye makambi yote ya Jeshi la Kujenga Taifa limefungwa rasmi tarehe 11 Juni 2023 saa 6 kamili usiku. Jeshi la Kujenga Taifa linapenda kuujulisha umma wa Tanzania kuwa vijana ambao walishindwa kuripoti kwa muda uliopangwa hawatapokelewa makambini, hivyo wasiendelee kuripoti. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Nikiripoti kutoka hapa Mlalakuwa makao makuu ya SUMAJKT jijini Dar es Salaam, Sajini Hemedi Athmani, SUMAJKT TV.